Kwetu thamani tuithamini, tuilindeni amani, tuidumishe nchini. Hakika amani kwetu.
Ningependa kutumia fursa hii vile vile kutoa shukurani zangu kwa salamu za rambirambi ambazo nimezipata kutoka kwa watu wengi sana baada ya msiba wa mzee wetu. Kama kuna jambo limetufariji ni kuwa pamoja na wenzetu wengi sana katika ule msiba. Binafsi yangu nimepigiwa simu na nimetumiwa message kwamba mzee marehemu amesaliwa kwa ghaibu katika misikiti mingi sana Zanzibar na bara na nje ya Tanzania, kwamba zinaendelea na zitaendelea, sio mwisho leo. Hii kwetu ni faraja kubwa. Kwa hivyo nichukue fursa hii nitoe shukrani zangu kwa wale wote waliotutumia salamu za rambirambi. Asanteni sana kwa kuwa pamoja na sisi. Kwa kweli familia imefarijika mno. Baada ya kusema hayo, niwashukuru wenyeji wetu kwa mara nyingine kwa kutualika hapa. Alhamdulillah, tunashukuru sana. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri.
Ukiangalia ile in kuntum ta'lamun, maana yake kwamba Uislamu unatufundisha kufunga ni bora zaidi, tumbo kukaa bila ya kuwa na chakula ni bora zaidi kuliko tumbo likawa limejaa chakula.
Mheshimiwa mgeni rasmi kwa kukubali mwaliko wetu na kuacha majukumu yako mbalimbali na kuja kushiriki nasi katika hafla hii ya iftari. Tunakushukuru sana, Mwenyezi Mungu akulipe fi mizani hasanatike. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, naomba nitumie fursa hii pia kwa mara nyingine tena kukupa pole wewe binafsi na familia yako kwa ujumla kutokana na msiba wa mzee wetu kipenzi chetu cha Watanzania wote Alhaji Ali Hassan Mwinyi. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe mapumziko ya milele kwenye daraja ya juu ya pepo yake ya Firdaus inshallah, amin.
Tuhibbu wa tarda. Allahumma ij'alhum khayran lilbiladi wa lilibad. Ya Rabbi, tuko mbele yako tunakuomba ya Rabbi utujalie kheri katika maisha yetu yote, ututilie baraka ya Rabbi. Ya Rabbi, tuhifadhie mashekhe wetu, ya Rabbi tuhifadhie viongozi wetu, ya Rabbi wajalie wawe na hikma ya Rabbi. Ya Rabbi, wape hikma, wape busara, wape uadilifu, wape huruma, wape subra katika kutuongoza ya Rabbi. Ya Rabbi, jalie nchi yetu yenye amani na upendo na maelewano baina yetu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.